Sasa ni hatua ya nne. Sijui unapojisikia, kama unaona ni vizuri kushare na sisi kwenye comment. Karibu tuweze kusikia namna unavyojisikia baada ya kufikia hatua ya nne ya kupanga Rubik's Cube. Kama ndo kwanza unaanza kutazama channel yetu ya P.M.E.S.E.S, tafadhali tunakuomba uweze kusubscribe ili uweze kuisaidia channel yetu watu wengi waweze kuiamini. Lakini pia kwenye video zetu zote tunaomba ulike, lakini baada ya kulike weka comment. Mtu mwingine anaweza akaja kabla ya kuangalia video anaangalia kwanza comment. Hii video itanisaidia. Kwa kukutana na comment yako nzuri inayomshawishi, anaangalia video na utakuwa pia umechangia kusambaza kwa hili jambo. Tunajifunza Rubik's Cube kwa njia ya Kiswahili kwa sababu nyingi zinafundisha kwa njia ya Kiingereza. Kwa hiyo karibu tuweze kujifunza pamoja. Asante kwa kuichagua P.M.E.S.E.S.
Nikukumbushe, hatua ya kwanza ilikuwa kutengeneza msalaba. Hatua ya pili ilikuwa ni kukamilisha mstari mweupe, na hatua ya tatu ilikuwa ni kukamilisha mstari wa pili. Na sasa hatua ya nne ni msalaba wa njano. Jambo la kwanza la kuhakikisha ni kwamba Rubik's Cube inatakiwa rangi ya njano iwe juu. Alafu rangi ya njano ikishakuwa juu, cha pili cha kwenda kuangalia ni kwenye uso wangu wa juu kuna rangi za njano ngapi na zimekaa kwa namna gani. Kwa mfano hapa rangi ya njano imetengeneza elo iliyogeukia upande wa kushoto. Tutakachoenda kukifanya, tutapindua uso wa mbele au front. Kwa hiyo tutaupeleka upande wa kulia ambao ndio tunaita clockwise. Alafu tutaenda kufanya right algorithm. Kisha tutaurudisha uso wa kulia. Tutakaporudisha uso wa kulia tutakuwa tumetengeneza huu bapa. Kwa hiyo utaiacha hivi hivi, kisha tena utarudia hiyo algorithm mara ya pili. Uso wa kulia, right algorithm, kisha tutarudisha eneo letu la tukio. Kwa hiyo kwa kesi ya hivi tutafanya mara mbili. Ikiwa uso wako utakuwa na elo iliyogeukia upande wa kulia na kugeukia chini, utakachotakiwa kukifanya ukiwa na elo kama hii, wakati wa kwanza tulikuwa tunashusha front side moja, lakini sasa hivi tutaenda kushusha two sides hivi. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya, tutazishusha two sides, alafu tutafanya right algorithm. Unaporudi kumbuka kwamba ulishusha two sides, kwa hiyo utaenda kurudisha two sides. Ukakuta kwenye uso wa njano ipo hivi, usiushike uso wako hivi. Hakikisha huu mstari ambao umekamilika umeushika kukaa nini? Kukaa ubapa. Kwa hiyo ukishafanya hivi, utaenda kufanya hii algorithm mara moja. Utapeleka front side upande wa kulia, alafu utafanya right algorithm, kisha utarudisha front side upande wa kushoto. Baada ya kupata msalaba wako, kuna hatua ya pili ya kuzingatia ikiwa msalaba wako utakuwa sahihi. Kwa hiyo cha kwenda kufanya hapa ni kwenda kuangalia, je, kama msalaba wangu upo sahihi, hizi rangi za katikati zinazokamilisha msalaba, je, zimelingana? Umeshaelewa eh? Kwa hiyo hichi ndio cha kwenda kuangalia vile vile kama kwenye msalaba mweupe. Mwingine anaweza kawa amekamilisha msalaba lakini rangi zikawa hazijafanyeje? Hazijafanana. Kwa hiyo huyu bado hajakamilisha msalaba. Kwa kama utakutana na kesi kama hiyo, tutaenda kutumia kanuni fulani itakayokutusaidia kuzirekebisha hizi sehemu. Na kanuni hiyo na ninakupatia sasa hivi uikariri, alafu tutaenda kuifanyia kazi. Kanuni yetu tutaita kokoko koko fliko. Kokoko koko fliko. Inamaanisha ya kwamba ko ujue ni clockwise, alafu ko ni anti clockwise. Kwa tutakachoenda kukifanya, clock ya right, clock ya juu, anti clock ni ya right, alafu clock ni ya juu, na hii ya right itakuwa tena clock, Alafu tutafanya flip, tutazungusha ya juu mara mbili, alafu tutarudisha anti-clock ambayo ni counter. Kwa hiyo ko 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 flip ko. Sawa, twende tena ko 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 flip ko. Tunaenda kuifanyia sasa kanuni mazoezi. Hapa msalaba wetu umekamilika, tumeuona eh? Lakini rangi ya kijani imefanana, rangi ya nyekundu haijafanana, rangi ya bluu haijafanana, rangi nyekundu pia haijafanana. Kisha kutana na hiyo hali, jaribu kuzungusha uso wa juu ikiwa huenda zitafanana mbili au tatu. Hebu tujaribu. Tumezungusha. Je, ngapi zimefanana? Ya bluu imefanana, ya kijani haijafanana, na ya orange zimefanana pamoja na ya nyekundu hazijafanana. Kwa hiyo kama utapata rangi mbili zimefanana alafu zipo mkabala, moja upande wa kulia na nyingine nyuma, utaziweka moja upande wa kulia na nyingine nyuma, huenda zikafanana kwa kuwa hivi. Kwa hiyo itabidi urudishe moja ikae upande wa kulia, nyingine ikae upande wa wapi? Wa nyuma. Alafu tutaenda kufanya kanuni yetu ya ko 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 flip ko. Haya, twende. Tutaenda kufanya ko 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 flip ko, alafu tutarudisha kulinganisha. Ngapi zimelingana? 1, 2, 3, 4. Wow, kwa zote zimekamilika. Haya, unaweza ukawa tu na uso mmoja uliokamilika. Haya, kwa mfano hapa uso wetu wa kijani umekamilika, wa orange hujakamilika, wa blue hujakamilika na mwekundu haujakamilika. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya hapa ni kuangalia huu uso uliokamilika, tunauweka upande wetu wa nyuma, alafu tunaenda kufanya kanuni yetu. Tunaenda kuifanya mara moja, tukiona haijakamilika tutaifanya hata mara mbili. Haya, twende. Ko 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 flip ko. Tunaenda kuangalia, je, zitakuwa zimekamilika ngapi? Mbili, ya kijani pamoja na ya orange. Tukipata zimeshakamilika mbili, sasa tunaenda kuweka moja nyuma moja kulia, afu tunafanya tena ko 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 flip ko, alafu tunalinganisha, kisha tunakuwa tumekamilisha. Ukikuta upande wowote hauna rangi, yani hamna upande wowote uliokamilika, chagua upande wowote ufanye kokoko, alafu uangalie kama itakuwa imetimia upande mmoja, utauweka nyuma. Kisha tutafanya kanuni yetu ko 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 flip ko. Tunalinganisha tuone ngapi zitakuwa zimelingana. Hapa ni mbili. Tutaenda kufanya ko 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 flip ko. Kwa hiyo ukiweza kufanikiwa kufika mpaka hapo ndani ya dakika 5, ninaomba ucomment hapo chini, ulike pia, comment namna ulivyoweza, kama ni ngumu sana kukamilisha. Ni karibu tujifunze na P.M.E.S.E.S, tunapenda kujifunza vitu vipya. Asante.